Nyuma mnatumia pesa mingi tu, bajeti mingi, alafu kurudia uchaguzi ambapo ni jambo ndogo ambalo ungeweza ku avoid. Sasa hivi tunaangalia, tuangalie sheria ya kudhibiti ili utangazaji wa matokeo, na pia tuangalie mchakato mzima ni nini inafaa kubadilishwa. Pia katiba inasema una involve watu, no wonder tuko na media inaanza kuleta hizi confusion kidogo. Najua ni mara ya kwanza media wamepewa nafasi, lazima tutarajie kwamba kunaweza kuwa na challenges, manake hawajazoea, ndiposa waweze kuweka msingi ambao watafuata kusonga mbele kuhakikisha kwamba hakuna tofauti. Lazima wakuwe na muda wa kufaa ambao watapewa nafasi waendelee, manake tuliona tu ilikuwa juzi tu ambapo walipewa nafasi media kuweza kutally the result. Sasa unapata kwamba hawakuwa na wakati wa kujipanga kujua kwamba kunaweza kuwa na conflict ya hizi results zikikuja hivi hazitafanana. Sasa hivi tunasema tukiwapa muda na pia tuangalie mchakato wa sheria, basi tutakuwa na njia mwafaka kusonga mbele.
Mwaka huu uchaguzi wa mwaka